Chama cha walimu mkoani Njombe CWT kimewashauri walimu wanawake katika mkoa huo kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi ya urais ngazi ya taifa na nafasi nyingine ya chama hicho, kwa kuwa katiba ya chama hicho inawaruhusu kugombea nafasi zote za uongozi kushindana na wanaume ambao nao wanagombea nafasi hizo. Hayo yamesemwa na katibu wa chama cha walimu mkoani Njombe Fraten Kwahisoni katika mafunzo ya walimu kitengo cha wanawake na walemavu mkoani Njombe. Christopher Philemon ni mwandishi wetu na hii ni taarifa yake kutoka Njombe.
Kuwajengea uwezo walimu zaidi ya 40 kutoka wilaya za Njombe. Katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe anatoa wito kwa walimu wanawake kugombea uongozi wa juu wa chama hicho taifa.
Wakati wowote unaweza ukagombea nafasi ya rais pia. Isije ikawa inaeleweka sasa nafasi ya makamu wa rais ndio nafasi wanaoachiwa wanawake. Hapana, hapana ya herufi kubwa. Fursa kwa nafasi zote ni kwa wote, awe mwanaume awe mwanamke. Swala kubwa tu ni maandalizi.
Katika mafunzo hayo yaliyodumu kwa siku mbili, changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu zitafutiwa ufumbuzi.
Changamoto ambazo yani tunazipata na tumepata solution kwenye semina hii au mafunzo haya ni yani ile uoga, yani maana wanawake wengi tuna ule tumejenga uoga, hatujiamini, hatuna ujasiri. Kwa kupitia mafunzo haya yametufanya sasa tujitambue kwamba na sisi tuna nafasi katika maendeleo ya nchi hii.
Sababu na sisi tungesema jamani, hawa walimu hawezi kurudi tena kwenda kuandika ubaoni. Hii hela ni ndogo, inatakiwa ifanye nini? Iongezwe. Hawa walimu wanahitaji vitendea zana za kufundishia wakiwa mle darasani. Kwa hiyo bajeti ingeongezwa. Kwa hiyo mimi nachowaomba, mnapofanya kitu chochote, hebu tushirikishwe hata sisi vyama vya wafanyakazi.
Walimu wenye ulemavu na wale wanaofundisha watoto wenye ulemavu wakapaza sauti zao kwa serikali.
Kwanza kabisa ni mazingira ya kufanyia kazi. Hilo kwa kweli limekuwa ni kero kubwa, na baadhi ya waajiri kwa kweli hili hawalioni kabisa. Nakuta mtu labda ili afike labda kwenye kituo cha usafiri mzuri wa magari, labda utakuta mtu anapangiwa kilomita labda 10 ndani ili afike kwenye kituo, yani ili atoke stendi afike kwenye kituo chake ni karibu kilomita 10. Huyu mtu hawezi gari, hawezi baskeli, hawezi pikipiki. Maskini wangu inabidi atembee kwa mguu.
Tolea katika kuwahudumia walemavu, muda mwingi wanautumia katika kuwatunza hawa watoto wenye ulemavu na hasa katika kuleta swala zima la upendo. Kwa hiyo unatakiwa kila wakati kuwa jirani sana na hawa watoto. Kwa hiyo naomba serikali tuangalie kwa namna ya kipekee hata kidogo, motisha hata zikiwa za yoyote tu, kuona kwamba kuna kitu fulani cha pekee huyu mwalimu anakifanya.
Mafunzo hayo yamefungwa na Sharida Mtaki, mwenyekiti wa kitengo cha walimu wanawake taifa. Christopher Philemon, TBC, Njombe.